Mtazamaji, hatimaye sasa ni episode ya 20. Hii ndio final episode. Maana yake ni kwamba basi mwisho wa tamthilia hii ndio mwanzo wa kuja tamthilia nyingine mpya kabisa.
般
Ni kawaida yangu kutumia muda wa kutosha katika kuzichuja tamthilia.
下意识
Natumia muda mwingi kabisa kutazama tamthilia na kujua tabia za tamthilia ambazo tuko nazo na kuelewa basi ni nini tufanye ili kusudi tuje na tamthilia bora zaidi kila wakati.
在
Kwa hiyo kwanza karibu sana na nikupongeze pia ya kwamba umeanza katika episodi ya kwanza, lakini hatimaye tunamaliza sasa katika episodi ya 20. Hongera sana.
长途，情绪中
Lakini pia leo nitoe pongezi za kutosha kwa kila mtu ambaye alisikia tangazo langu nikitangaza juu ya kuanzishwa kwa chaneli yetu mpya kabisa ya YouTube ya Mr. Lukindo, na mtu huyo akaamua kuchukua hatua ya imani kwenda kusubscribe katika chaneli ile.
最终。
Kwa sababu unapopata ujumbe basi kutoka kwa DJ wako, kama kweli unafurahia anachofanya na unasapoti kazi yake, anaposema support subscribe, basi utafanya vile, si ndio? Kwa hiyo basi nikupongeze wewe kama umethubutu kufanya hivyo. Na sasa tupo katika episode ya 20. Haya, hacha tumalizie sasa sinema yetu namna hiyo. Basi kama ambavyo unaweza kushuhudia mtazamaji, picha linakuwa namna hiyo. Mwamba akiwa amezungukwa na maadui. Sasa tulishuhudia Zhao Yanyu akielekea moja kwa moja katika nyumba ile kwenda kumtafuta kipenzi chake Lu Yunxi. Anaamini anakwenda kumtafuta mkewe pale, aliamini atamkuta mwanae pale, lakini anafika pale anakuta pametandikwa uzuri kabisa, hapana mtu yoyote pale. Na sisi tulishuhudia bibie Lu Yunxi akiambaamba katika eneo fulani hivi, ambapo basi aliokota pete moja, na hii pete inawakilisha Crown Prince.
周延宇果真将太子藏于此处。
Ndio anasema sasa inaonekana Zhao Yanyu amemficha Crown Prince maeneo haya. Hatimaye tunashuhudia akiingia katika ziwa hilo, ni kama dimbwi, hata sio ziwa. Ni kama tu dimbwi, akaingia hapo. Wakati huo basi mwamba mwenyewe Shao Chuji alikuwa akipambana na hao wanajeshi. Alijitahidi kutumia nguvu zake zote kupambana na hao jamaa, na hao jamaa walikuja hapa mahususi kwa ajili ya kummaliza. Unaona namna ambavyo wanapigana jamani, wa kuogopwa sana. Hata Prince Luesha alishangaa. Sasa ndo tunashuhudia mwamba kule anapiga zitha, lakini pia tukimcheki mwamba hapa tunaona kabisa hali yake si nzuri, nguvu zake zimeanza kupungua. Lakini jamaa si mtu wa kugive up hata kidogo. Akaufungia upanga kwenye mkono wake kabisa. Maana yake hii ni kwamba vita bado mbichi yani. Sasa unaona na yeye amekatwa kidogo, na jinsi alivyoushika upanga, hii ni kusema kwamba tayari alikuwa ameumizwa vibaya. Umeona upanga umepita mpaka mgongoni. Hii maana yake ni kwamba jamaa amepatikana tayari. Sasa hili jeraha tayari limeshakuwa kubwa sana. Ana survive ama itakuwaje? Prince Luesha bado amesimama anasubiria matokeo. Mwamba akaanza kupigwa mishale pale pale. Wakati huo basi kipenzi chake Lu Yunxi anakimbia kwa emperor. Anakimbia kwa mtawala.
太子失守在此，我要面君。
Anasema anahitaji kumwona mheshimiwa. Akitazama namna hii, basi ni kweli huyo anamfahamu. Aliruhusiwa kuingia.
Wakati huo mwamba mwenyewe aliyesababisha yote hayo, Zhou Yunyu, yeye analicheza zitha tu. Kijana ndo kwanza ameshika upanga wake, hajali chochote. Hii ni vita kali sana. Unaambiwa Prince Luesha kila akijikaza namna hii hamna kitu. Yeye ni dakika tu kashammaliza. Dakika tu kashammaliza. Dakika tu kashammaliza. Mwamba naye amelipiga zitha ili mpaka sasa vidole vyake vinatoa damu, waya zimemkata kabisa, nyuzi zile. Sasa kama kiongozi ashakufa, Prince Luesha mwenyewe, nani mwingine anaweza kusogea? Jamaa kutazama hivi anaona jamaa bado anakuja tu. Jamaa bado anakuja tu. Na ni mapanga yaliyonolewa kweli kweli. Sijui ndo jambia hili. Wameandaa mapanga yao yako sawa kabisa. Sasa ukiangalia sasa hivi hata kuinuka hawezi tena. Yaani maana yake nguvu ndo zimemuishia jumla kabisa. Sasa ameshakata tamaa. Anaona hapa hawezi kutoboa. Ni kama alikuwa ameshajikatia tamaa tayari. Aliposikia sauti ya mpenzi wake kwa mara nyingine tena, alipata nguvu nyingi sana. Kipenzi chake Lu Yunxi, basi unaweza kuona baby amekuja na jeshi la Emperor. Hii ni baada ya kuthibitisha wazi kwamba Zhou Yunyu ndiye mhalifu, na ukiona basi wanajeshi waliovaa nyekundu design ile, hao ndio wanaitwa Imperial Army, yani maana yake sasa ni jeshi la kifalme. Wao basi wanaheshimika, wanapewa resources za kila aina wakienda katika jeshi, na vile vile wanajua kutumia mbinu zote katika mapambano. Sasa angalau unaweza kuona jamaa ameponea pale, lakini alishajikatia tamaa kabisa, na hii ni kuonesha kwamba asingeweza kupona. Sisi tuliona amepiga lile limbao kama loku hivi na alijifungia ndani. Sijui imekuwaje hawa jamaa walifungua kirahisi tu, lakini jamaa anakamatwa leo na imethibitika kwamba yeye ndio mbaya. Yeye ndio aliyefanya mambo yote ya hovyo ambayo yalitokea miaka 7 iliyopita. Sasa anaanza kuropoka, anasema Mungu hakika hatendi kabisa haki. Yaani kwa nini unanifanyia hivi? Yaani pamoja na yote jamaa bado anaamini kwamba huyu mwanamke hajamtendea haki. Hatimaye basi bibi anamchukua mpenzi wake na wanaondoka zao. Mtaka yote kwa pupa. Sasa anampatia silaha ya kumaliza mchezo. Lakini wakati alivyojigeuza tu namna hii, basi tazama, huyu anaitwa Prince Luesha anammaliza pale pale. Sasa huyu bibi hapa ndo anaponishangaza mimi hapa. Kivipi tena akifa wewe unashangaa? Kivipi tena unapata uchungu tena? Si ni huyu alitaka kukulia mpenzi wako? Si ni yeye? Sasa kulikoni na kuwaje tena? Wewe uko upande gani kwani?
这剑上
Akasema huo mshale
乃是我乌江
una sumu mbaya sana ya kuwamaliza watu huko Wujing nilikotoka mimi.
所之巨，
Mshale uliochomwa wewe.
让你消除意，
Kwa sababu nilishindwa kukuua basi nimetumia mshale.
本想让你终生痛苦，
Nilitaka tu uteseke maisha yako yote,
没想到还是失败。
lakini mwishowe nimeshindwa tena. Basi unaambiwa Mr. Shao Chuyi alikuja tena na upanga ule na kuamua kummaliza kabisa. Kwa sababu jamaa alikiri wazi, ni kama amemwambia wazi alichokuwa anatamani kitokee. Sasa ameamua kumuonesha kwamba ikiwa wewe ulinitakia mimi mateso yote haya, acha mimi nikumalize kabisa. Inawezekana vipi nimekutumbukizia upanga wangu kwenye tumbo lako na bado unaendelea kuongea tu? Prince Luesha, basi kazi yake ikaishia hapo.
Basi hii ni sound ambayo inajulikana kama Sound of Sadness. Kwa sisi madirector tunaitambua hii kama sauti ya huzuni ama ni sauti ya huzuni hivyo hivyo. The sound of sadness. Ukiona kuna sound of sadness mtazamaji, maana yake pia kuna sound of victory, maana yake pia ipo sauti ya ushindi. Kwa hiyo wakati mwingine pia hizi sound track unazozisikia huwa zinakuaga na maana kubwa sana katika filamu. Kwa hiyo unaweza kuona mwamba kazi ameimaliza, lakini tusisahau kwamba na yeye pia kuna upanga ulipita tumboni mwake na ulitokezea mgongoni, na hatuna uhakika kama kipindi hiki atasurvive tena. Swali ni moja tu, sasa wakati yeye akipambana hapa, jeshi lake liko wapi?
言语，
Wakati huo yeye akiwa anaugulia kule jamaa, bibie kaja tena kwa mume. Sasa mimi hapo bibie ndo ananishangaza hapo. Kaja kwa mumewe bwana. Sisi tulimwona kama anasepa hivi, ni yeye ndo ameenda kumchomea mumewe kwa Emperor kuelezea ubaya wake na kila kitu. Lakini ghafla alipokuwa basi amejua mumewe amedhurika, alirudi tena kwake akamwambia, nilitaka tu mheshimiwa apate kuelewa, lakini nilimuhitaji pia akuhurumia, asije akakuadhibu adhabu mbaya ya
我本想向
心中无我，
kukuua. Akamwambia sikufanya hayo yote kwa ubaya, lakini natumai basi
这句话做客，
nafurahi sana kusikia hiki unachoniambia.
云溪，
Akamwambia Yunshi.
你还记得？
Sasa anaanza kumkumbushia vitu vyake. Anamwambia hivi, unakumbuka mara ya kwanza mimi na wewe tulipokutana? Wakati huo anapozungumza hivyo basi binti alikuwa anamtazama usoni, hamjibu chochote. Haya, wakati huo tunasikia sauti ya mtoto ikiwa basi ni kama kelele tunazisikia katika dimbwi la maji. Alafu huyo mtoto alikuwa akilia, anatokea mtu mwingine anamsaidia. Inaonekana hivi ndivyo ambavyo hao wawili pengine labda waliwahi kukutana. Hapa tunamzungumzia Chuyi, I mean Yunshi pamoja na Yanyu. Jinsi gani walivyokutana ilikuwa design hiyo. Hawa ni kundi la watatu ambao waliwahi kufahamiana tangu utoto wao, yani wakati tangu wanakuwa, lakini inaonekana kabisa wanaume hawa wote wawili walimpenda binti mmoja, na baada ya kumpenda binti mmoja, mmoja ndo aliyebahatika kuzaa na binti huyu, na moyo wa mmoja basi ndio upo kwa binti, na binti pia amechagua mmoja kati yao.
你穿红色，鲜艳，
Huyu mmoja anaonekana hana bahati sana.
穿上嫁一嫁我，
Anasema natamani siku moja ungelivaa gauni la harusi, ni kuone umevaa gauni zuri la harusi kwa ajili yangu.
表弟，
Lakini basi nikajikuta tu umeolewa na kazini yako.
我心如刀绞，
Siku nilipojua kwamba nyinyi wawili mmeoana, kusema ukweli mimi ilinivunja mno moyo. Anamuelezea ukweli sasa. Anambia ilinivunja moyo sana.
穿过红衣，
Lakini pia sijawahi kulipata penzi lako mimi, sijawahi kushinda kabisa nafasi hiyo. Yaani huyu jamaa tangu amuoage huyu dada hajawahi kabisa hata kumuonja. Hii inabidi niseme wazi, hamna mambo ya kutumia tafsida. Hajawahi. Kila akitarajia kwamba dada ndo atampa siku hiyo, dada anamwambia nimechoka. Miaka 7 ikapita. Ajabu ni kwamba Mungu akamrudisha ex wa dada, mume aliyetangulia. Akaja. Jamaa akaja tu akaendeleza. Lakini jamaa aliyekaa miaka 7 hajawahi kupewa. Sasa leo binti anamtazama jamaa na hatimaye mpaka jamaa anakata roho namna hii alikuwa naye. Yaani ndio ile unasikia watu wanasema alinifia mikononi mwangu. Binti akiwa amembeba jamaa kabisa hivi kabisa, anashuhudia jamaa akiwa anakufa kwenye mikono yake. Naomba tafadhali sana, manake hii ni episode ya mwisho na nimeelezea mara nyingi na kukumbusha mara nyingi ya kwamba mtazamaji, si vibaya kama basi ukisubscribe kwenye channel yetu mpya ambayo inaitwa Mr. Lukindo. Ni channel nzuri sana ambayo tunataka kuifanyia makubwa katika mwaka huu.
Na ningeomba mtazamaji usubscribe pia, link nimeipini katika sehemu ya comment. Sasa angalia huyu jamaa bwana, huyu jamaa noma sana. Yaani huyu jamaa hata angepigwa na nini, ashambuliwe na nini, Mungu akiwa anakuchagua siku zote utainuka tena na tena.
我带你去医治。
Anamwambia twende tukimbie tumuone daktari mara moja. Jamaa akamwambia hakuna haja.
我们去接车。
Wewe twende tukamchukue cha kwanza. Yaani jamaa pamoja na yale mashambulizi yote hajafa. Hawa ndio wale wanaitwa main characters. Ukipata mhusika mkuu basi kwenye picha, hakikisha nafasi yake inakuwa worthy, inakuwa na value. Mara zote atapatwa na mitikisiko ya kila aina, misukosuko, lakini inabidi asurvive. Yeye ndo atakayetufanya sisi tuipende picha, si ndio mtazamaji? Basi angalia hapa kwa mara nyingine, huu ni ujumbe kutoka studio.
在前面。
Mtazamaji, hii ni sinema inaitwa City Hunter. Ni sinema ya mwaka 2025, ni sinema mpya na sasa hivi inapatikana kupitia Netflix. Lakini basi ikiwa unaona tabu kidogo kwenye Netflix huwezi kutafsiriwa kwa Kiswahili, lakini mimi nimekutafsiria hii mpya kwa Kiswahili na inauzwa shilingi 2000 tu. Wasiliana na mimi na utaipata tamthilia hii. Namba zangu ziko kwenye screen yako, unaweza kuzitumia. Basi nifahamishe ili niweze kukuhudumia. Sasa wamekwenda, imefika mahali fulani, jamaa ni kama sasa hali inazidi kuwa mbaya kidogo. Binti anamwambia tafadhali, naomba hebu jikaze. Sasa huyo ndo imeishia hapo. Ndio imeishia hapo. Ile vita haikuwa sio, yani haikuwa vita ndogo. Jinsi alivyojeruhiwa organ zake za mwili na kusurvive kwake, ingekuwa ni kama hospitali za siku hizi tungewakimbiza haraka sana, tungemkimbiza sana katika chumba cha upasuaji alafu aweze kuhudumiwa,
我们一起去找药，
lakini haikuwezekana.
你不会死的。
Anamwambia tafadhali, mimi na wewe tushaahidiana hautakufa namna hiyo. Lakini sasa kupumua hawezi, kila anapotaka kuvuta pumzi ni damu inarudi juu.
下雪了。
Kitu pekee ambacho anamkumbusha, anamwambia it's snowing. Maana yake sasa ukisikia anasema it's snowing, maana yake inanyesha. Lakini sasa inanyeshaje? Inanyesha barafu, ndio maana ya snow. Sasa anamwambia inanyesha, yani maana yake bado anataka kuenjoy last moment na mpenzi wake.
渐空吹雨，
Lakini mwanamke huyu akamwambia usijali, mimi na wewe tutaungana dakika chache zijazo
去一片没有纷争的土地，
na tutakwenda sehemu ya amani sana, mahali ambapo hakuna mtu yeyote mimi na wewe anayetufahamu.
是我们。我想吃小米糕，
Nitahitaji tukifika huko tule chakula tunachokipenda.
我们回家好不好？
Kwa hiyo twende nyumbani, sawa eh?
主
Anamwambia tafadhali Chuyi nijibu.
有事的。
Licha ya kwamba anazungumza na jamaa, lakini jamaa hali yake ilikuwa tayari ni mbaya sana. Yaani mbaya sana. Na kitu pekee ambacho jamaa alikuwa atamani kabisa kukiona ni kumuona huyu mrembo akilia. Kwa hiyo pamoja na hali alionayo bado alihakikisha anamfuta machozi.
一寸土，一年暮。
Sasa nikuulize swali moja, huyu anapona au itakuwaje? Jamaa ameumizwa mara nyingi lakini akainuka. Basi akamjibu, vyovyote unakavyopenda wewe mpenzi wangu, popote unapotaka twende mimi poa tu. Binti anatikiza shingo yake, anaona okay, nimekuelewa. Lolote nalopenda, si ndio? Basi tunaona anafunga macho taratibu.
前程素
Hatimaye sasa Shao Chuyi ndio safari yake ikawa naye imeishia hapo eh? Anabaki binti mmoja tu ambaye aliwafanya vijana wawili kumpenda sana. Binti jina lake Lu Yunxi.
听雨书，望天湖。
Alimpenda sana kijana huyu, lakini alifanya mengi kwa kijana huyu pia, si tu kumpenda peke yake, lakini pia alijaribu kufanya mengi sana kwake. Moja ya jambo ambalo alijitahidi sana kulifanya ilikuwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kijana huyu basi anapata kumjua mwanae, na si hivyo peke yake, anapata tiba. Utakumbuka pia alimsaidia kuhakikisha kwamba mwamba atapata dawa tena, kwa sababu alikuwa ameathirika vibaya na ile sumu. Sasa ile sumu imemtafuna kwa miaka mingi kabisa, na ilipofika miaka 5 karibuni pale tayari basi hali ikawa sio hali, aliambiwa hatoishi zaidi ya miaka hiyo mitano.
将军，他的爱妻陆。
Tukizungumzia kuhusiana na General Xiao Chui na mke wake Yunshi, walikuja kuungana tena baada ya miaka 7.
与临7 团聚，
Yani story yao ilianza kufundishwa kwenye vyuo sasa.
夺走心爱之人，
Kumpata huyu mtu alikufa kwa namna ya sumu.
高大将军。
Yani kusema ukweli ilikuwa ni story ambayo ilisikitisha sana, na hii ni kwa sababu kulikosekana tiba ya kumsaidia. Story hiyo ilikuwa ikifundishwa mpaka vyuoni. Binti anakuja kushtuka siku moja usingizini. Mtazamaji, kumbuka ni miaka sasa imeshapita.
楚义，嫂嫂，一哥已经，他在哪儿？我现在去找他。
Unajua namtafuta sana. Yule alikuja ni princess, nafikiri wote tunamjua. Bibi anatoka njiani, anaita Xiao Chui.
小楚
Hii inakuwa kama miujiza vile. Tazama, tazama, mtoto wa kike haamini. Tazama, aliita ili atokezee. Je, atatokezea? Anashangaa tu, anajipata anafutwa machozi na mtu ambaye amesimama kama chui vile vile.
天成运
Lakini je, ni fikra zake au inakuwaje?
大行皇帝御宇37，应承天命，秦
Wakati huo alisikia panatamkwa tamko ambalo basi linahusu mtawala mwingine.
赵王东英
Huyu si mwingine ni Prince Su.
大统。
Yeye sasa amechukua kiti cha utawala, ndiye amekuwa baada ya emperor. Anajaribu binti kuita, labda pengine kutakuwa na muujiza, labda pengine basi atatokezea tena. Maana yake alizoea huyo jamaa, hata angekuwa taabani kiasi gani, huyo jamaa lazima huwa anaamka. Sasa anakuwa na imani, labda pengine jamaa bado yuko hai, labda nikiangaza angaza nikimtafuta atainuka tena, labda nikiita atakuja. Unajua kuna ile unampenda mtu kwenye level ambayo hata kama basi ameshatangulia, unakuwa una imani tu kwamba hapana, au anaweza akatokeane, au labda pengine labda amelala tu, hapana, labda pengine hajafa, au labda pengine atakuwa yuko sawa tu, labda nikienda sehemu fulani nitamkuta. Kwa hiyo akaanza kukimbia kila mahali anamtafuta, yale maeneo yote ambayo alikuwaga jamaa anapenda kuwa naye. Basi alikuwa akienda huko kote na pana kumbukumbu yake fulani. Licha ya kwamba basi mwamba alikuwa akitumia ubabe ubabe hapa na pale, lakini unajuaga kuna watoto wa kike ndo wanapendaga hiyo Njoto wapendaga hiyo. Sasa wakati huo basi unaweza kuona hata anakumbuka alikuja mpaka mahali hapa. Hii ni sehemu ambapo ilikuwa yampate mabaya. Jamaa walitaka wamfanyie uhuni, anaenda pale akidhani atamkuta, lakini jamaa hayupo. Kila mahali alikokwenda sasa amethibitisha kwamba hayupo tena.
一，你到底在哪儿？
Analia machozi, anasema uko wapi wewe? Moyo wake unamuuma sana, haamini. Bado anatamani kama ile kitu, hapana, bado sio kweli. Kimbia katika mjengo wao, anaingia kila chumba, anatafuta kila pahali, japo labda pengine atabahatika kumuona. Haya, ameenda mpaka katika ile nyumba ambayo ni nyumba ya ukoo, sehemu panapohifadhiwa kumbukumbu. Mara ya mwisho nakumbuka jamaa aliamua bora wafie wote huko ndani na moto ule. Tafuta kila upande wapi. Unaona mambo hayo? Sasa binti amekimbia hana viatu, yani mpaka miguu imetobolewa na miba, imekatwa na chupa. Angalia, lakini basi bado haridhiki. Ani anataka kupambana mpaka mwisho. Ameenda mpaka kwenye mashua ile. Mara ya mwisho walikuwa wote kwenye mashua, walishambuliwa pamoja wakiwa kwenye mashua. Anataka kuona labda pengine ndo yule anakuja kule nini, usikute yuko kule ndani ndo anaondoka. Sasa jamaa alimwambia kitu pekee ninachokitaka ni mimi na wewe tutaelea hivi hivi mpaka yani mwisho wa dunia. Na tutaenda mahali ambapo basi hakuna mtu yoyote anayejua mimi na wewe tuko wapi. Sasa binti ana imani au ni yule kule nini?
楚义，你回来，
Chui. Chujini wewe labda pengine ndo unarudi.
我回来，我跟你走，楚义，
Mimi nataka nikufuate huko huko.
别走，楚义。
Usiniache.
Kitu ambacho kimemmaliza kabisa ni alipoenda katika chumba cha General, anakuta kimewekwa kibao pale cha kuomboleza kifo chake. Kibao kimeandikwa, hii ni kumbukumbu ya Jenerali Shao Chui. Na kisha princess anatokea, anampata bibia akiwa hapo chini, kisha anaungana naye.
一哥已经走得半旬了，你若每天都找一次，
Anamwambia lakini Shao Chui amekufa ni miaka 5 sasa. Inakuwaje mpaka leo bado unaishi katika hali ya maumivu namna hii?
你就算不顾及自己，
Ikiwa hutojali afya yako, ikiwa hutojiangalia, hata mtoto wako atakuwa kwenye hali gani?
还有你肚中的
Lakini binti bado anamlilia Chui.
你这次
Anasema sasa hivi ndio nagundua kumbe kweli umeniacha.
真的要离开。
Unaweza kuona mtazamaji jinsi ambavyo picha imejaa hisia. Yaani unaipata ile hisia yenyewe kabisa. Kuna kitu kizuri sana cha kujifunza hapa katika filamu zetu za Bongo. Matukio yoyote yale yanayojaa hisia huhitaji kuharakisha. Mwache muigizaji aoneshe ufanisi wake katika kuwafanya watazamaji kuconnect na yeye katika hisia zake. Kwa mfano mimi na imani, japokuwa na tafsiri hapa, kuna mtu mwingine anapotazama sasa hivi akimtazama Yunshi anavyolia hapa, analia na yeye. Yaani unapata uchungu, unashindwa kujizuia na wewe unaanza kulia. Binti akamwambia basi nimekubali, nitakumisi tu. Nitakumisi tena na tena.
这正是两小无
Alikuwa ni mpenzi wake tangu utotoni.
婚事共守，
Walikuwa wanashare ndoto na ahadi.
月洒
Wamepigana pamoja katika kila hali.
眼泪流，假
Huyu binti akaja akaolewa tena na familia ya adui.
杀敌勇，
Wakati huo basi mpenzi wake aliporejea akaanza kupambana na yule adui.
苍穹
Hawakumlaumu Mungu.
你放屁！
Upuzi gani we mzee unaongea?
何来的狂徒？
Upuzi gani unaongea?
我胡言乱语！
Yaani wewe unatuambia kitu gani eh?
有本事，
Kaka, ukiwa unamaanisha nini?
诸位，
Watu wote wanaosikiliza hapa mbona hawajahukumu kama wewe?
在一处河边见过他们夫妇，大将军并没有死，夫人更无
Mimi siwezi kukubali kwamba mtu shujaa kama huyo unataka kuniambia alikufa kirahisi rahisi.
过着无拘无束的生活。
Ikivipi kwamba alikufa kirahisi rahisi mtu mwenye ushujaa mkubwa kiasi hicho? Yaani jamaa wamesimuliwa story pale. Wao wenyewe wanakataa, uchungu umewakamata, wanasema hapana, huyo jamaa hajafa. Lakini mtazamaji, kinachoshangaza tunaona sasa hapa, hii sijui ni kumbukumbu ya nani au ni nani anayewaza sasa hivi, lakini tutajua tu. Tunaona mwanamama anayecheza na mwanae, lakini tumemwona Chui ambaye yupo kasimama tu pembeni katika mti. Sasa bado ni kama ni mtu anayewaza, bado ni kama mtu anayekumbuka, ni kama imagination ya mtu fulani, hatujaipatia bado majibu moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuja kujua tu ikiwa jamaa kweli bado yuko hai au hayupo. Lakini tunamuona hapo anakuja princess, anatazama akiwa pamoja na Chui.
自从乌江归顺我朝之后，
Unajua tangu Jiang amesurrender kwetu, kakaangu amekuwa akisisitiza sana juu ya wewe kuwepo na sisi. Hebu niambie.
不过
不过什么？不过是寻遍了世间的草药，发现不过这能缓解。我随时可能撒手人寰，对吧？
Unajua swala la kifo changu mimi ni swala ambalo limemwathiri sana.
继续寻找草
Lakini ningependa kusema kwamba sasa hivi bado nahitaji dawa hiyo ambayo itanisaidia mimi. Kwa hiyo fanya vyovyote inavyowezekana, hakikisha familia yangu kwamba iko salama. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano jamaa bado yupo hai, lakini hataki kukutana na binti.
好远啊！
Huyo anasema DJ, mimi nakukubali sana yani. Unafaa kuwa mwalimu ila pia unatafsiri kwa cool voice.
Anasema yani wewe ndio DJ namba 1 kwa kutafsiri vyema kwa Tanzania. Huyu anaitwa Joshua Lumwesa. Asante sana kwa komenti nzuri kabisa Joshua Lumwesa. Kazi nzuri sana DJ, burudani iendelee. Huyu anaitwa Esther Sirino. Jamaa alisimama pale akasema maishani mwangu pote sijawahi kuwa na familia nzuri kama hii.
爹爹，快来和我们一起！
Mtoto anasema baba, njoo basi ucheze na sisi.
爹爹，
Baba. Mambo hayo. DJ, mimi ni besti wako Yusura, niko Oman. Mpaishe na huyu wifi yangu Mwan City yupo kule ana remove wa korofi kwenye group. Shout out kwa Miss Admin namba 1 anaitwa Mwan City. Anafanya kazi yake ya kuwanyofoa nyofoa tu wakorofi kwenye group huko. Best yako Yusura amekutakia salamu. Basi mtazamaji, ni kushukuru kwa kuungana nami tangu tulipoianza episode namba 1 and finally tumemaliza salama katika episode ya mwisho hii ambayo ni episode ya 20, tamthilia yetu ikiwa imekwisha sasa. Huo ndio mwisho wa tamthilia yetu, na tamthilia yetu imeisha kwa fumbo. Imeisha kwa fumbo kana kwamba Yunshi bado yuko hai. Princess anajua, lakini tumemwona mtoto akimsalimu baba yake, akimpungia, anamuita mama, naye anatabasamu. Hii maana yake nini? Je, ni kweli kwamba basi mtoto kamuona baba? Tumeachwa na fumbo. Ndio raha saa zingine ya kutazama tamthilia, si lazima upewe majibu ya kila kitu. Tumeweza kuona jinsi ambavyo picha limekuwa tamu, limenoga. Nafikiri nawe mwenyewe umeweza kujionea mtazamaji, chuma chuma kweli kweli, yani si ndio jamani eh? Basi acha nizisome komenti zilizobaki, lakini kupongeze pia kwamba umeitazama kutoka mwanzo mpaka tulikomaliza. Hello DJ, asante sana kwa kazi nzuri, tuko pamoja mkuu. Unasema kazi iendelee. Wewe unatokea kule Zambia au hukuniambia jina lako. Haya, unasema DJ hupoi, kazi nzuri. Unaitwa Lizzy Oldian. Huyu anasema kazi nzuri DJ, mimi nakukubali sana. Josephine Mtekele. Haya, huyu anasema anko, makopa ni ya kutosha. Hashimu, asante. Huyu anaitwa Lili na Shela, yuko kule Kenya, anasema DJ, I say uko vizuri sana. Haya DJ, mimi ni Monica, nipo Arusha, naipenda sana hii movie, kazi iendelee. Unaitwa Monica, asante sana Monica. Haya, kwenye nauri hapo mimi najua tu za unasema za Sib tu Abrahati. Sijaelewa maana yake. Flora Saidi, umetumia mafumbo kidogo eh? Nauli ya Mtwara na Arusha ama maana yake nini? Siwezi kuishi bila Chui jamani. Ah, kuna mtu naye anampenda sana Chui. Haya, sijui ni nani huyu. Nafikiri ni Dennis Chacha. Haya, kuna mwingine huyu anasema napenda sana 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 hii kitu. Ah, DJ nafurahi sana. Unaitwa Diodon Kabongo. Haya, kuna huyu anaitwa Flora Said anasema jamani, ai DJ, aise ni tamu sana. Saizi mi wa kwanza. Haya, huyu ni Joshua, alikuwa wa kwanza nafikiri. Anasema yani mimi simu ikiisha chaji nachukua nyingine, nazunguka na akaunti zote Famasiala ni Mr. Lukindo. Unaitwa Dina Simon, nakukubali sana Dina. DJ nakupenda bure aki anasema siachi utamu wako ni noma, raha unazonipa jamani. Haya, huyo anasema mimi nimefurahi sana. Yani sana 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 jinsi hivi familia hii ilivyoungana. Ni Dina huyo. Anasema jamani, ya 20 nilikuwa naisubiria, haiseni kali sana. Unaitwa Esther, upo boda ya Burundi. Haya, huyu mwingine anaitwa Nelson Kato, anasema nice movie. Maua yako DJ. Huyo anaitwa Ellen Niyonkuru. Asante sana DJ, unasema burudani iendelee. Justin Ladislaus. Huyu anaitwa Tifa Abubakar Kadumbaga, unasema leo ulikuwa wa kwanza pia. Kuna na huyu mwingine ambaye anaitwa Renata Jonathan. Huyu mwingine anaitwa DJ wangu naomba isiishie 20. Sasa ndo inaishia hapo ndugu yangu. Nimenunua mpaka vipande 20 na ndio vyote, yani sio kwamba vimebaki vingine. Nimechukua vyote kabisa, nimewapa na nyinyi sasa mtandaoni mnaiangalia. Haya, na huyu anasema mimi DJ nimekuelewa sana. Renata asante. Asante pia Fatuma Ari, tuko pamoja sana. Haya basi, kila laheri jamani, niwashukuruni sana. Tumemaliza tamthilia yetu vizuri na nashukuru pia ikiwa mmefurahi. Kama mmefurahi na mimi nafurahi pia, basi mjiandae kwenye chaneli yangu ya Michael Lukindo Mr Informer, nitawaletea tamthilia nyingine nzuri sana. Tutaanza na tamthilia mpya kwenye Michael Lukindo Mr Informer, na ningependa wote tuipe heshima chaneli yetu ambayo imetupa tuzo. Juzi juzi tumepata tuzo kutokea Marekani, ni tuzo ya YouTube ambayo basi hii ni Silver Award ambayo tumekabidhiwa mwanzoni mwa mwaka, na nimeweza kuposti picha kule, nafikiri wengi mmeona. Kwa wale wanaonifuatilia kwenye Instagram yangu ambayo ni Michael Lukindo Mr Informer au Michael Lukindo, ukiandika kwenye Instagram unanipata. Wote wameona nimeposti picha, lakini pia niliwashukuru wote kupitia ukurasa wangu wa Instagram pamoja na YouTube. Kwa hiyo nipende kuwashukuru nyote kabisa. Msiache kwenda katika channel yetu mama, ile ndio channel mama. Hawa wengine kama New Swahili Vibe ya Lukindo, Mr Lukindo, channel zote hizi zingine ni watoto wa Michael Lukindo Mr Informer, zimezaliwa baada ya Michael Lukindo Mr Informer. Kwa hiyo twendeni kwa nguvu zote tusapoti. Nikiweka kitu pale, mnatakiwa kuja kutazama, mnatakiwa kuweka comments, mnatakiwa kulike, mnatakiwa kushare, na hivyo ndivyo ambavyo basi mimi nakwenda mbele, si ndio jamani? Kwa njia hiyo nitapata ari zaidi ya kufanya jambo zuri kwa ajili yenu kila wakati. Kwa hiyo msiache, tunakuja na sinema nyingine mpya, nitaiposti hivi karibuni. Nafikiri inawezekana ikawa jioni ya leo ama kesho, lakini all in all maana yake ni kwamba kaa tayari kwa ajili ya sinema mpya ambayo nitakuwekea kupitia channel ya Michael Lukindo Mr Informer. Na nawapenda sana jamani, asanteni nyote. Msisahau basi tuna channel yetu ya YouTube inaitwa ya Lukindo. Hiyo pia kama ulikuwa uijui, nenda ka subscribe. Na kuna channel yetu nyingine pia ambayo basi hii si ngeni, hii inaitwa Mr Lukindo, ni mpya ambayo tumeanzisha hivi karibuni. Tafadhali fanya vyovyote mtazamaji unavyoweza, subscribe kwa wingi sana, hakikisha unabonyeza na kengele, na tunataraji kwamba tutaweka vitu vizuri katika chaneli hiyo hivi karibuni. Nikutakia kila laheri, mchana mwema, kama ni jioni njema unaangalia, kama ni usiku mwema, basi vyovyote vile mimi natumai kwamba tunaelewana ninapozungumza lugha hii, na ninatumai kwamba mmekumbuka ujumbe wangu. Kabla sijasahau, tuna picha nyingine mpya ambayo hii ni ya mwaka huu, inaitwa City Hunter, nimeitafsiri kwa Kiswahili. Ni sinema ambayo pia inapatikana kupitia Netflix, na nimependa watu wangu waipate. Hii ni kali sana. Hii sasa mimi siwezi ruhusiwa kuweka YouTube, kwa hiyo nimeamua kuwatafsiria. Ikiwa wewe unaona unaihitaji, basi nitafute mimi kwenye namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu imekuwa muda wote kwenye episode ya 19 na 20 kwenye screen yako. Kwa hiyo tumia nafasi hii mtazamaji, fanya vyovyote unavyoweza, halafu nunua kwa shilingi 2000 tu. Wewe njoo niambie tunataka City Hunter kaka, nimetuma muamala tayari. Tumia ka message kako pale, mimi nitakutumia City Hunter yako moja kwa moja. Kama una WhatsApp nitakutumia moja kwa moja. Haya jamani, asanteni, niwatakie kila laheri na Mungu awabariki sana. Tutakutana tena kwenye tamthilia mpya kupitia Michael Lukindo Mr Informer.